عاتق القوات المسلحة السودانية.
Jeshi la Sudan limetahadharisha leo kuhusiana na machafuko yanayoweza kutokea kati yake na kikosi cha nguvu cha wanamgambo wa zamani walioungana kulisaidia jeshi RSF. Katika taarifa, jeshi la Sudan limesema kupelekwa kwa vikosi vya RSF mjini Khartoum na kwengineko nchini humo kumefanyika bila ya kushirikisha uongozi wa jeshi. Jeshi hilo linasema hatua ya RSF imesababisha taharuki na hofu miongoni mwa watu na kuzidisha hatari ya usalama na kuongeza mivutano na jeshi la kitaifa. Huku haya yakijiri, rais wa baraza la mpito la utawala wa uhuru Jenerali Abdel Fattah al-Burhan amekutana na mjumbe wa Umoja wa Ulaya katika pembe ya Afrika Annette Weber na balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Sudan Aida O'Hara pamoja na kaimu wa mambo ya nje Balozi Ali Al-Sadiq. Al-Burhan amesisitiza haja ya kukamilisha mchakato wa makubaliano ya kisiasa na kitaifa na kuzungumzia umuhimu wa kufikiwa kwa utulivu wa kikanda. Mjumbe wa Umoja wa Ulaya katika pembe ya Afrika alithibitisha uungaji mkono wa Umoja wa Ulaya katika mchakato wa kisiasa nchini Sudan na kutoa wito kwa pande zote kuyaendeleza makubaliano ya kisiasa yatakayoleta serikali ya mpito. Mivutano kati ya jeshi la RSF imeongezeka katika miezi ya hivi karibuni, jambo linalosababisha kucheleweshwa kutiwa saini kwa mkataba unaoungwa mkono kimataifa wa kuirudisha nchi hiyo katika utawala wa kidemokrasia.
بقى رجع تاني. في حاجة غايته اتفجرت بهناك على شارع النيل، شارع المعرض أو شارع النيل، حاجة في جاردن سيتي.
أنا قرب ناس خلي ما
ده اتجاه شارع المعرض وهناك شارع النيل وجاردن سيتي.